Hapa kwa heshima kubwa nikitambua mchango wenu mkubwa katika maendeleo ya wilaya hii, lakini pia tuzungumze yanayotupeleka mbele, yanayotupa heshima, yanayosababisha Chato ikae kwenye ramani ya dunia. Chato tunafahamu kuna vitu vinavyotutenganisha na wengine katika mkoa. Kuna pori letu hili la Burigi Chato National Park. Hii ni sehemu mpya ya kimkakati katika maeneo ambayo kuna biashara kubwa, ni kuwa na vivutio vya utalii. Kwa hiyo hii tayari imeshatangazwa kwamba ni National Park. Naamini mchakato uko vizuri, sio? Nini maana yake? Ni kwamba sasa hivi tunaenda kwenye nyakati ambazo watalii ambao walikuwa wametambua maeneo ya Manyara, Serengeti, Ngorongoro, Tarangire, Katavi, sehemu mbalimbali, sasa hivi Geita inaingia kwenye ramani ya dunia kwenye sekta ya utalii. Je, tumejiandaaje sisi kwa fursa ambazo zinaletwa na uwepo wa pori hili? Kwa nikasema tuje tuzungumze pia na watalii. Wana kanuni moja, vivutio vinavyokuwa vingi ndivyo vinavyosababisha mtalii aongeze nini? Siku za kukaa. Akiongeza siku, mkurugenzi, unapata mapato yako, watakaa kwenye hotels, lodge, whatever, kutakuwa na expenses wanazolipia, gharama mbalimbali, wewe pia utapata, lakini wananchi wetu watapata, walioko kwenye mahoteli, biashara itaongezeka siku, biashara ya usafirishaji itaongezeka siku pia. Kwa kiwango kingine, uchumi pia utafanya nini? Utapanda na ajira pia zitaongezeka. Kwa hiyo hata kama kuna ajira za muda mfupi, kwa watalii wanavyozidi kukaa, vijana wetu nao wataanza kunyanyuka kidogo pia kiuchumi. Kama mkoa tumetafakari na wachumi na wataalamu, tukaona inabidi na sisi tuongeze kivutio kipya ambacho kitasababisha halmashauri ipate mapato, na kivutio hicho ni kujenga Cultural Tourism Village, kijiji cha utamaduni, utalii wa kiutamaduni. Tutaweka makabila yetu yote ya Tanzania, tutajenga majengo yenye hadhi ya kisasa ya kudumu, lakini yenye mwelekeo wa kitamaduni na mambo mengine ndani humo, ili mtu anayetaka kujua utamaduni wa mtu mweusi, utamaduni wa Mwafrika, wa Mtanzania, akifikiria kama ndio eneo lake, atajua sehemu nzuri ni Tanzania. Kwanza ni nchi salama, nchi yenye amani. Kwa hiyo akija Tanzania ataangalia wapi sasa mambo haya yanapatikana, atapanda ndege, atafika Chato. Kiu yangu nataka kama ni ujenzi uanze mapema mwakani Januari, lakini eneo tulipate, lipangike, tujue tayari tuna mahali ambapo pataweza kuleta mapinduzi ya kiutalii. Kwa hiyo kimkakati, pesa ambazo nataka zitumike ukanda wa Ziwa Victoria kuelekea bandari ya Nyamirembe, kama tutapanuka kwenda mbele huko, yawe ni maeneo ya kimkakati ya kupima viwanja vya hoteli. Kwa hiyo utalii unavutwa na uwepo wa huduma. Hata watalii wakitaka kuuliza tunataka kwenda wapi fulani, je, hoteli zinapatikana? Ndiyo. Ziko ukubwa ngapi? Wanauliza maswali kama haya. Sasa hoteli moja mbili haitoshi. Kwa hiyo lakini sisi kama viongozi tuna dhamana, lakini tunategemeana. Hii pia tusisahau. Sisi kama viongozi ni timu. Mmoja akiweka defensive, akiweka kama yeye yuko peke yake, hatutafikia malengo. Tunaelewana jamani? Mmoja tu akiweka. Kwa hiyo naomba kuanzia huko, wakuu wa idara, kuna timu yako unasimamia, jenga heshima na kukubalika na mahusiano mazuri na timu ya idara unayoisimamia. Ni fursa imekuja kwako kwa majira haya kusimamia hiyo idara, na hata yule unayemsimamia kuna fursa itakuja kwake kwa wakati wake aisimamie. Mkubwa mheshimu mdogo, mdogo amheshimu mkubwa, lakini tutimize majukumu yetu vizuri mno, kwa kisheria, kwa taratibu na kwa kanuni, lakini pia Tumtangulize Mungu aliyetupa nafasi ya kutumika na kuwa watumishi, ili na akili zetu zitambue kuna watu waliosoma kuliko sisi hawana kazi, kuna watu wenye sifa nzuri kuliko sisi hawajapata position niliyoshika mimi. Itupe unyenyekevu, lakini tuonyeshe utumishi uliotukuka. Timu ni kila kitu. Mafanikio ya taasisi yoyote ile hayategemeani na nani ni star, no, yanategemeana na coordination ya timu pamoja na star ambaye yupo. Hiyo ndio hali halisi iliyopo.